Kuna kanisa moja, mchungaji alikuwa na kanisa kubwa kama hili leo tuko nalo Samaria hapa, lakini sasa anataka kuhakikisha watu waliomo kanisani, akaagiza askari. Askari wakaja wakafika kama pale mlangoni, wakapiga risasi pa, pa. Halafu wanaingia wanasema, nani hapa ni Mkristo ambaye anakuwa Mkristo hapa? Nani? Yule ambaye hakubaliani na mambo ya Ukristo atoke nje. Watu ikawa pilika pilika, sasa wanakimbia wanatoka, wachache wakabaki. Ndipo yule mchungaji akaambiwa, hawa ndio washirika wako, hao wengine sio. Risasi ile imelia pale imewasitua, wakakimbia. Wewe mke, ni wao tu wakina Andrea, ndio naonaga wanasali hapa wanalia hata kulia, mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake, ameenda Galilaya, anakutana na wale wanafunzi. Muda wangu hautoshi. Baada ya kukutana na wale wanafunzi, Tomaso hakuwepo. Sijui alikuwa amekwenda wapi. Watu bado mnaomboleza omboleza, mna msiba, mnafikiri fikiri juu ya kilio hicho. Sasa huyu Tomaso sijui alikwenda wapi. Wenzia na waacha mle wanaomboleza, lakini Tomaso yuko mkuzurura huko. Aliporudi, wanafunzi wanamwambia, Tomaso, sisi tumepata nafasi leo, tumekutana na Yesu. Tomaso akasema, huyu Yesu ambaye alikwenda akazikwa kaburini la Mathayo kule, huyu. Bado Tomaso anamwangalia Yesu anavyowekwa kaburini na hivi na hivi. Yesu kweli alikuja hapa? Kwa monaga. Ndipo Tomaso anasemaje? Anasema hivi, mimi siamini maneno yenu, mimi siyakubali maneno yenu ya kwamba huyo Yesu alikuja mpaka hapa. Bwana, tunakwambia sisi tumemwona tukamshikashika. Mimi Tomaso hapana. Hata mngesemaje, lakini mimi siamini.
Siamini kabisa. Nitakachotaka mimi cha kunithibitishia kuyaona yale makovu ya misumari katika mikono yake, na nitie mkono wangu katika ule ubavu aliochoma mkuki. Nikiyaona hayo, hapo sasa nitaamini. Lakini maneno yenu tu hayatoshi, hayatoshi kabisa. Biblia inatuambia ya kwamba baada ya hapo Yesu akaonekana tena na wanafunzi wake, na Toma yuko pale pale. Yesu anamwambia Toma. Toma anamwangalia Yesu. Bwana, unasemaje? Nakwambia Toma hivi, leta mikono yako utazame makovu, uangalie makovu. Leta mkono wako uangalie nilipopigwa mkuki. Hapa nilipopigwa mkuki, leta mkono wako utie. Yesu anamwambia Toma ya kwamba ninataka uwe miongoni mwa waaminio, usiwe mtu asiyeamini. Leta mkono wako. Toma anasema, kweli Bwana, ninakubali sasa. Ninakubali Yesu, na mimi niko tayari kufuata. Ambayo tuna kahadisi kanasema hivi, imani ya Toma mpaka na msalaba aweke shingoni. Kuzunya kwa mwa Toma mpaka no msalaba. Nami asubuhi ya leo, muda huu mchache nimesimama hapa Samaria, ninataka kusema ya kwamba ni lazima leo hii ukutane na Yesu. Petro akakutana na Yesu kwa sababu alikuwa na salamu maalum. Samaria leo hii upokee salamu ya Yesu. Yesu anataka upoe moyo wako. Yesu anataka uguse mahali ambapo Bwana alisulubiwa. Yesu anataka ufanye hivyo. Nitawezaje au utawezaje kumgusa Yesu? Ni kule kukubali kumpa Yesu maisha yangu na maisha yako. Nakumbuka siku ambayo nilikutana naye ya Yesu akanipiga swali. Ilikuwa siku ile hiyo. Yesu akanipiga swali akaniuliza hivi, hekalu la Mungu je, ni kibanda cha shetani? Kanisa la Mungu je, ni kibanda cha shetani?
Mimi nilisema hapana, nikakumbuka maneno kama sikosei yako katika Warumi. Inaandikwa hivi: hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu, na mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Mwili wako, mwili wangu ndiyo kanisa, na hili kanisa linahitaji kutunzwa lisiharibiwe. Kanisa la Mungu limekuwa bani la kubanikia tumbaku. Bani la kubanikia tumbaku. Ukisha asubuhi tu, bana ni bani la kubanikia tumbaku. Kanisa la Mungu limekuwa baa, limekuwa baa, mnakutana huko, moja baridi moja moto, leta bwana, moja baridi moja moto, ndani ya kanisa la Mungu unaliharibu na kutangazia kwamba usipomkubali Yesu katika maisha yako, ukawa unafuata Yesu, mfuasi wa kuwa tu mradi mradi, lakini ndani yako mna moto, ndani yako mna barabara. Ipo siku, ipo siku, ipo siku. Leo hii wakina Lumambo wanaweza wakakwambia, unasema utayaweza maneno ya wakina Lumambo bwana, si wao wanataka hela tu. Hatutaki hela, tunataka roho yako iokolewe. Bakia na moyo yako, lakini tunachotaka roho yako iokolewe. Iwe hekalu la Mungu takatifu, hekalu linalompenda Yesu, hekalu linalotembea pamoja na Yesu. Tomaso akasema nakubali sasa. Waliniambia wenzangu, lakini sasa nakubali. Naomba simama. Yu mwema kwangu, yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu, yu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu, yu mwema. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu, yu Mungu yu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu, yu mwema. Mungu yu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu, yu mwema. Funika macho yako, usimwangalie jirani yako.
Wewe funika macho yako, ninataka kwenda kuomba Mungu.